Dakika 10 baada ya saa 3 saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Tunaendelea tulipokomea, msikilizaji, tuko katika tafsiri ya Suratul Qalam. Kwa hivyo ulipoendelea.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man walahu, amma ba'd. Kama tulivyokuwa tumeanza katika awamu yetu ya kwanza, tukabainisha na tukafafanua kwanza sura hii namna ambavyo baadhi ya ulama kwamba ni makia, kisha na wanazuoni wengine wakasema sura hii imegawanyika gawanyika, kuna sehemu ni za Makka, kuna sehemu ni za Madina, kisha kuna sehemu zingine tena ni za Makka, kisha kuna sehemu ni za Madina, kisha kuna sehemu ni za mahali hizo. Na vile vile tukaianza kutokea mwanzo wake wa harufu ya Nun, tukataja baadhi ya tafsiri za wanazuoni, tukaenda mbele mpaka tukafika katika neno la Mwenyezi Mungu, wa inna laka la ajran ghaira mamnun, ambapo hiyo ni aya ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtumi, wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na hakika unao wewe Mtume Muhammad ujira usiokatika wala usiopungua. Hapa ndipo tulipokomea kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu atakwenda kumlipa ujira mkubwa, Mwenyezi Mungu atakwenda kumlipa malipo makubwa kwa sababu tu ya yeye mtumi yale aliyoyabeba katika dini, ile mzigo mkubwa aliyoubeba, lakini akaubeba hivyo hivyo bila ya kuchoka, bila ya kuteteleka wala kurudi nyuma, mpaka akaufikisha kwetu na akamshuhudisha Mwenyezi Mungu kwamba tayari mzigo kwetu ameufikisha. Sasa ni mimi na wewe tushikane na dini hii, tuibebe dini hii, tuwafikishie wengine, kwa sababu dini yetu hii ya Uislamu ni dini ya kufikishiana. Balighu anni walau aya, unapojua japo aya moja peke yake mfikishie mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa innama alaika albalaghul mubin, we kazi yako ni kufikisha. Kwa hiyo mtume yeye alikuwa amebeba kazi yake afikishe. Alipofikisha akamwambia Mwenyezi Mungu, akatuuliza nimefikisha? Sisi tukamwambia naam. Akamwambia Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba nishafikisha, kwa sababu mimi ni mfikishaji. Sisi tulofikishiwa nasi akatuambia balighu anni walau aya, fikisheni pia kwa mwingine kwa niaba yangu. Kwa hiyo na sisi ni jukumu letu kufikisha. Leo sisi tuko hapa, mashekhe zetu waliokuwa na mbele za haki na ambao wako hai, waliokuwa na mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarehemu kwa sababu wamefikisha kwetu. Na sisi na walioko hai Mwenyezi Mungu awape afya na siha na nguvu, waendelee kuwafikishia na wengine. Na sisi nasi ni jukumu letu kuwafikishia wengine. Tukifa hao nao wawafikishie wengine. Hivyo ndivyo inavyokwenda, na kwa kuyafanya hayo basi Mwenyezi Mungu atakwenda kutupa ujra insha Allahu Taala. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Katika aya ya 4 Mwenyezi Mungu hapa sasa akawa anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kubainisha kwamba mtume ile rehma aliyopewa si wazimu, bali ana malipo makubwa kwa kubeba mzigo huu wa dini. Lakini pia Mwenyezi Mungu akamsifu akimwambia, wa innaka, na hakika wewe Mtume Muhammad, la ala khuluqin adhim, hakika uko juu ya tabia tukufu. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas pamoja na Mujahid walipokuwa wakitafsiri hii la ala khuluqin adhim, wao walitafsiri kwamba hii ni dini. Yani utasema na hakika yako wewe la ala khuluqin adhim, hakika uko juu ya dini tukufu. Wakatumia neno khuluq kwamba hapa maksudio yake ni dini. Wakawa wanasema ala khuluqin ala dinin adhimin min al-adyan, uko juu ya dini tukufu miongoni mwa zile zinazodaiwa kuwa ni dini zingine zingine. Laisa dinun ahabba ila Allahi ta'ala wala ardha indahu minha, hakuna dini ahabbu ila Allahi ta'ala inayopendekezesha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ardha indahu, wala inayoridhisha zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu minhu, kuliko hii dini ya Uislamu. Kwa hiyo Mtume hapa miongoni mwa tafsiri tunazofundishwa ni kwamba la ala khuluqin adhim, Mtume yuko katika dini tukufu, kwa sababu hakuna dini inayopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu kama ya Uislamu. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Bali katika Sahihu Muslim kutoka kwa Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha, yeye alipoulizwa kuhusu tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijibu khuluquhu alquran. Hii ikiwa ina maana tukisema wa innaka la ala khuluqin adhim ni sawa na kusema hakika yako wewe Mtume Muhammad uko katika kuifuata Qur'ani tukufu. Wewe Mtume Muhammad uko katika yale mafunzo ya Qur'ani tukufu kiukamilifu. Na hivyo pia ndivyo alivyofasiri al-Imamu Ali radhiyallahu anhu pamoja na Atiya, wakasema khuluqun adhim huwa adabul Qur'an, ni kwamba mtume yuko katika zile adabu za Qur'an alizofundishwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo neno khuluqin adhim linao tafsiri ya dini, linao tafsiri ya mafunzo ya Qur'ani na adabu zake. Lakini pia neno hilo hilo limekuja likatumika kwa njia ya dhahir hapa, ambapo ndio hii kabisa ya tabia tunayoitumia. Wa innaka la ala khuluqin adhim, uko katika tabia tukufu. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya wazi ya dhahir ambayo iko katika neno la khuluq. Na hapa pana tofauti baina ya kitu kinachoitwa al-khuluq na kitu kinachoitwa as-sajiyya ama at-tabia. Al-khuluq tabia, as-sajiyya tabia ama maumbile, at-tabia tabia. Kuna tofauti baina ya khuluq na hivi vilma vingine. Mtu siku zote akiambiwa wewe una sajia, wewe una sajia, basi hii wanasema ni ile ambayo kwamba mtu anaipata bila ya takalluf, bila ya kujisumbua, wala bila ya kujitia dhiki. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba hivyo. Wewe ukimwona mtu kuanzia udogoni mwake ni mpole, mtaratibu, hana maneno, hapendi kesi, mtulivu, si kwamba yeye kwa vile amejilazimisha, amefanya takalluf, si kwamba yeye kwa vile kuna mazoezi kwanza alichukua, mimi nikizungumza niwe nazungumza taratibu, akawa yachukua mazoezi ya kuzungumza taratibu, au kuna mazoezi alichukua ya kutembea, mimi nikitembea niwe natembea taratibu. Hakuchukua mazoezi yoyote, ni kwamba kuanzia alivyoumbwa ndo maumbile yake. Hiyo ndio inayoitwa asajia. Sasa wanasema ma tubia alaihi min aladab biduni takalluf, ni kile ambacho kwamba mtu amepewa katika adabu, katika utulivu, bila ya kujisumbua, bila ya kupata tabu, bila ya kitu chochote. Hiyo huitwa asajia. Na wako watu ambao twawajua ndivyo walivyoumbika. Yaani ukimwona sura zake utajiambia ni mtaratibu, ni mkimya, ni hivi ni hivi. Ile inaitwa asajia, ama ukipenda utaiita alkhim, ama ukipenda utaiita at-tabia. Zote hizo zina maana moja. Sasa tunapozungumzia neno al-khuluq, huwa twakusudia tabia ambazo mtu alijilazimisha, akajifundisha, akajizoesha mpaka zikageuka zikawa tabia yake. Ile ndio huitwa al-khuluq. Sasa Alkhuluq ni pale mtu alizaliwa si Muislamu, akawa ni mtu mwenye tabia zisizofahamika, aliposlimu akaanza kujifundisha tabia njema, akaacha urongo, akajilazimisha kusema ukweli, akaacha kusengenya, akajilazimisha kuhifadhi ulimi, akaacha madharau, akajilazimisha adabu, akaacha kibri, akajilazimisha unyenyekevu, akaacha, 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 akajilazimisha mambo ya kheri. Ile sasa ndo ataambiwa hii ndio alkhuluq. Alkhuluq wanasema huwa ma ya'khudhu bihi al-insanu nafsahu min al-adab, ni kile ambacho mwanadamu yuwajipa yeye mwenyewe katika adabu, liannahu yasiru kalkhilqati fihi, kwa sababu akishajipa inageuka inakuwa kama maumbile yako ndani yake, wakati hayakuwepo ndani yake, ni yeye alifanya kujipa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposifiwa kwamba la ala khuluqin, kuna tabia ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alijizoesha, akajizoesha, na kuanzia mwanzo tabia za Mtume ni tukufu. Si kwamba nikisema amejizoesha kwamba alikuwa hana akajizoesha, kuanzia mwanzo anazo, lakini zilikuwa zimemvaa ndani, zimekuwa kama tabia yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio tukawa na mimi na wewe twatakikaniwa tujifundishe, tujizoeshe tabia ambazo ni tabia tukufu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alijizoesha kutoa, taawada bastal kafi, alijizoesha kutoa na mengineo, ili yote hayo zikageuka zikawa ni tabia yake sasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo la ala khuluqin adhim ni kwamba alkhuluq ni zile tabia ambazo Mtume alijizoesha zikageuka zikawa ni kama tabia yake. Na ajabu ya hizi tabia, ukijizoesha itakuzoea. Ukijizoesha kusema urongo, basi urongo utakuzoea, utakuwa wewe hauwezi kumaliza muda, lazima uonge urongo. Ukijizoesha kusengenya, lazima utaendelea kusengenya. Kuna watu hujizoesha kila baada ya dakika 3-4 yuasonya, basi bila kujijua yeye husonya vile vile, bila kudhamiria. Ule mdomo wenyewe utaelekea ule upande wa kusonya, atajishtukizia tayari amesonya. Au mtu akakosa usingizi usiku, au amelala lakini ndani ya usingizi yuasonya, ama yuasema kile alichojizoesha, ama yuafanya kile alichojizoesha. Basi na tabia nzuri ni hivyo hivyo. Mtu akijizoesha kabla ya kulala asome dua, atazoea. Akijizoesha kulala na udhu, atazoea. Akijizoesha kwamba kuanzia sasa mimi nitazungumza ukweli peke yake, atazoea. Kila kitu mtu akijizoesha atazoea. Sasa hii ndiyo tafsiri ya dhahir ya neno la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia tukufu. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha alipokewa akisema, ma kana ahadun ahsana khuluqa min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakukupatikaniwa mtu yoyote aliyekuwa na tabia nzuri zaidi kumliko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume tabia zake zilikuwa nzuri sana. Zile tabia nzuri unazozijua kwa mtu, basi amejifundisha kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kullu fadlin fil alamina famin fadli nabii istaarahu alfudalau. Kila tabia njema, kila tabia mzuri ambayo ameona mtu anayo amekopesha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ndiyo mwenyewe tabia hiyo, na Mtume ndiyo mwalimu aliyotufundisha tabia njema hizo. Kwa hiyo Nana Aisha anasema hakukupatikaniwa mtu mwenye tabia njema kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaendelea kusema ma da'ahu ahadun min as-sahaba, Mtume hakuwahi kuitwa na mtu yoyote katika maswahaba, hakuwahi kuitwa, wala min ahli baitihi, wala hakuwahi kuitwa na yoyote katika watu wa nyumbani kwake, illa qala labbaik, illa Mtume ilikuwa akijibu hivyo labbaik, na kuitikia wewe baada ya kukuitikia. Mtume ilikuwa akijibu hivyo kuonyesha ile tabia yake mzuri. Mpaka akiitwa na mtu yoyote, Mtume humjibu kwa namna hii mzuri ya adabu na heshima, labbaik. Hamjibu mtu kwa namna zingine kama zile tunazojibizana sisi. Anasema Nana Aisha, walidhalika qala Allahu ta'ala wa innaka la'ala khuluqin adhim. Baadhi ya wanazuoni wanasema waqad summiya khuluquhu adhima, tabia za mtume zimeitwa kwamba ni tabia tukufu lijtimai makarimi al-akhlaqi fihi, kwa sababu zile tabia tukufu tukufu zote zimekusanyika kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukitaka kujua kwamba tabia tukufu zote zilikusanyika kwa Mtume, ni kwamba Mtume alisema inna Allaha ba'athani liutammima makarimal akhlaq, hakika Mwenyezi Mungu amenituma mimi kuja kutimiza tabia tukufu tukufu. Yani tabia tukufu zilikuwa ziko, Mtume amekuja kuzitimiza. Mitume wengine walikuja wakafundisha wakafundisha, Mtume amekuja kutimiza pale palipobakia, kuja kuelezea zile tabia tukufu tukufu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha tabia zake tukufu ni kwamba alijipamba na mambo matatu. Jambo la kwanza, khudhil afwa. Jambo la pili, wa'mur bil urfi. Jambo la tatu, wa'arid 'anil jahilin. Haya mambo matatu yalionyesha upeo wa tabia tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, khudhil afwa, samehe. Kusamehe ni katika tabia tukufu ambazo si kila mtu hupewa. Kuna watu Mtume asema ni wepesi kukasirika, lakini ni wepesi kusamehe, kurudi. Na kuna watu wazito kukasirika, lakini wakikasirika hawarudi. Hivi ni vigawanyo vya watu. Kuna watu ye hakasiriki haraka, lakini atakapokasirika basi mtawatafuta watu wa kuja kuombea msamaha kwake na hakubali. Na kuna watu wengine hakasiriki haraka na hata akikasirika hachelewi kuregea. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa ndo aliwasifu. Alisema watu wazuri ni wale ambao hawakasiriki haraka, na pia akikasirika hachelewi kurudi. Yani ukimtaka radhi kidogo basi yaishe tayari, akwambia ah, yashaisha kitambo hayo, mimi wala sinayo. Hawa ndio watu wazuri. Yule ambaye akikasirika yaweka kitu moyoni, hayamalizi, hakubali yaishe, hawa sio watu wazuri. Kwa hiyo ukiudhiwa samehe. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwasamehe watu waliomuudhi maudhi makubwa makubwa, lakini mwisho wa siku walipokuja mbele ya Mtume kutaka Mtume awasamehe, Mtume alikuwa ashawasamehe watu wale. Hii ni katika tabia tukufu ambazo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo. Tumesema ni mambo matatu. La kwanza ni hili, na mimi na wewe tujifundishe tabia hii adhim ya kusamehe. Jambo la pili, wa'mur bil urf, amrisha yaliyo mema. Mtume alikuwa amejipamba na tabia hii, kuamrisha yaliyo mema. Je, wewe waamrisha mema? Wamuamrisha mtu jambo la kheri? Wamuamrisha mtu jambo zuri? Mwenyezi Mungu akamaliza, wa'arid anil jahilin, na uwape nyongo wale wajinga, wale ambao hawafahamu kitu wala hawaelewi, wape nyongo, achana nao. Usijibizane na mtu, usikashifiane na mtu. Yeye hata ukamuona ya kukashifu wewe, muangalie, nyamaza, wala usijaribu kujibizana na yeye. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijisifu katika suala zima la tabia tukufu akisema, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu mimi Mola wangu. Basi ama katika riwaya, addabani rabbi ta'diban hasana, amenifundisha mimi Mola wangu adabu mzuri, ambapo adabu yenyewe ni gani? Ndio hiyo, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Anasema Mtume, falamma qabiltu dhalika minhu, nilipokubali hilo la Mwenyezi Mungu kunitaka mimi niwe nitasamehe, niamrishe mema na niwape nyongo wajinga, nilipokubali, qal, ndio Mwenyezi Mungu akasema kuniambia, innaka la'ala khuluqin adhim, innaka la'ala khuluqin adhim. Ndugu zangu, tabia mzuri ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akatufundisha kwamba ni mambo ambayo yatamtia mtu peponi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa hadithi ya Sayyidina Abu Huraira an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, tuelezee mambo ambayo yaingiza watu peponi sana. Kitu gani ndio chaingiza watu peponi sana? Mtume akasema taqwallahi wa husnul khuluq. Kinachoingiza watu peponi sana, kwanza kumcha Allah, lakini pili tabia nzuri, tabia njema. Haya mambo mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatia nayo watu wengi peponi. Wewe ukiwa mcha Mungu na tabia njema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutia janna kwa tabia mbili hizi tukufu. Kama ambavyo pia Mtume aliulizwa an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nar, kitu ambacho chatia watu motoni sana. Mtume akasema alfamu walfarj, mdomo na tupu. Hivi viwili ndivyo ambavyo vatia watu motoni bila wao kujifahamu. Mdomo wa mtu na tupu ya mtu vyatia watu motoni sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja tabia tukufu, tabia njema, kwamba ni katika mambo ambayo yatia peponi. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza sisi kama Waislamu tuwe na tabia mzuri. Katika hadithi ya al-Imam Tirmidhi kumpokea Abi Dharr kwamba Mtume amesema ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mtume anasema mche Mwenyezi Mungu popote pale unapokuwa. Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasana, ukifanya baya fuatisha zuri, tamhuha, lile zuri litafuta lile baya. Mtume akamaliza maneno kwa kusema wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu na utangamane nao kwa tabia mzuri. Waweza ukawa mahali umepata majirani vitwa maji, majirani wabaya, hawajui ujirani wala hawajui lolote. Kila ukijaribu kuwachukua wao ndio hukuona wewe kama mjinga. Ishi na wao kwa tabia mzuri hivyo hivyo, wala usiseme na mimi nitawafanyia kama vile wanavyonifanyia wao. Tabia mzuri hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ametujulisha ya kwamba ni katika vitu vinavyoongeza mizani siku ya Kiyama. Mizani yako itapata uzito kwa sababu ya zile tabia zako mzuri. Wakati Mtume sallama aliposema katika hadithi ya Sayyiduna Abu Darda ya kwamba ma shay'un athqalu fil mizan, ma shay'un athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama min khuluqin hasan wa inna Allaha ta'ala la yubghidhu alfahisha albadhi. Mtume anasema hakuna kitu ambacho ni kizito katika mizani ya mu'min siku ya Kiyama kuliko tabia njema. Hakuna kitu kama hicho. Tabia njema itakwenda kutia uzito mkubwa katika mizani yako wakati wapimiwa amali. Huku kumewekwa mema, huku kumewekwa maovu. Tabia njema nao pia lazima iwe upande mmoja, kwa sababu tabia njema tumefundishwa na Mtume tuwe nazo. Ima iwekwe kwenye mema ama maovu, na bila shaka itawekwa kwenye mema. Ikiwekwa kwenye mambo mema, ile tabia njema itatia uzito mkubwa. Mambo yako mema yataonekana ndio yaliyopata nguvu kushuka chini, maovu yamekuwa mepesi, yamepandishwa juu, utaingizwa peponi moja kwa moja. Kwa hiyo tabia njema ni kitu kikubwa. Mtume akamaliza maneno kwa kusema hapa, wa inna Allaha ta'ala la yubghidhu al-fahisha al-badhi, Mwenyezi Mungu humchukia mwenye maneno machafu, albadhi, mtu ambaye kwamba ni mwenye ulimi mchafu, yani mtu mchafu mwenye maneno machafu, Mwenyezi Mungu ampendi. Ye mwenyewe ni mchafu alfahish, lakini pia ni albadhi, ulimi wake usiulize namna ulivyo mchafu. Hizi zote ni hadithi zinazoonyesha namna gani Mtume amesifiwa kwa tabia njema, na sisi tukijipambana tabia njema Mwenyezi Mungu atatupa pepo. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataja kwamba mtu kuwa na tabia njema yampandisha daraja, hata kama hajafunga akaandikiwa thawabu za watu waliofunga, hata kama hajasimama usiku tahajjud akaandikiwa thawabu za watu waliosimama tahajjud. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma min shay'in yudha'u fil mizani athqalu min husni al-khuluqi wa inna sahiba husni al-khuluqi la yablughu bihi darajata sahibi as-salati was-sawm. Mtume anasema hakuna kitu kitakachowekwa siku ya akhera katika mizani yako kitie uzito kama tabia njema. Kisha akasema na mwenye tabia njema, wa inna sahiba husni alkhuluqi, yule mwenye tabia njema Mwenyezi Mungu humjaalia akafikia daraja sahibi swala, daraja za anayeswali usiku. Mtu usiku yuamka matahajjud, apiga maraka kweli kweli halali, wewe umelala, lakini kwa ile tabia yako njema umefikia daraja yake yeye. Yeye yakosa usingizi usiku kucha afanya ibada, wewe walala, lakini umemfikia daraja yake kwa ile wewe una tabia njema. Mtume asema la yablughu bihi darajata sahibi salati wasawm, daraja ya mwenye kuswali na mwenye saumu. Kwa hiyo utapata thawabu za watu waliofunga, utapata thawabu za watu ambao kwamba wanasimama tahajjud kwa zile tabia zako njema. Tumalizie hadithi ya mwisho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametujulisha pia kwamba watakaokuwa karibu naye siku ya Kiyama ni wale wenye tabia njema. Katika hadithi Mtume aliposema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, wale ambao kwamba watakuwa karibu zaidi na mimi, wale ninaowapenda zaidi kwangu mimi ni wale wenye tabia mzuri zaidi. Wewe kila ukiwa na tabia mzuri zaidi Mtume akupenda na siku ya Kiyama utakuwa karibu na yeye. Kisha akasema wa inna abghadakum ilayya, watu ninaowachukia zaidi mimi, wa ab'adakum minni majlisan yawm alqiyama, wale watu ambao siku ya Kiyama watakuwa mbali na mimi, hawawezi kuwa karibu na mimi. Akasema athartharuna walmutashaddiquna walmutafaiqihun, ni hawa watu sampuli tatu: thartharun, mutashaddiqun pamoja na mutafaiqihun. Neno la athartharun pamoja na neno la almutashaddiqun la kusudia mtu ambaye kwamba anaongea maneno mengi ya kuwakejeli watu, kuwadharau, kuwatolea maneno mabaya. Mtume asema hawa watakuwa mbali na mimi. Tharthar mutashaddiq ni mtu mwenye maneno machafu, hajali wasema nini, atakwambia lolote, kwani wewe nini, utanifanya nini? Huyu Mtume hampendi. Sasa masahaba walimuuliza Mtume wakamwambia, Rasulullah, qad alimna thartharuna walmutashaddiqun, hawa thartharun hawa na mutashaddiqun wenye maneno ya kudharau watu, maneno mabaya twawajua. Famal mutafaiqihun, mutafaiqihuna nayo ina maana gani? Mtume akasema almutakabbirun, wenye kibri. Wenye kibri, Mtume asema hawawezi kuwa karibu na mimi siku ya Kiyama, hao watakuwa mbali na mimi, sitaki kuwaona wala sitaki kuwa karibu na wao, kwa sababu walikuwa wana kibri, walikuwa na maneno ya kejeli na dharau. Ndugu zangu Waislamu, hizi tulizozizungumza leo ni aya 4 peke yake, ambazo katika aya 4 hizi tumepata kuijua Suratul Qalam imeteremkia wapi, Nun yamaanisha nini, Qalam vile vile, na Mwenyezi Mungu alipotuambia wa inna laka la ajran ghaira mamnun, tukakoma hapo wa innaka la ala khuluqin adhim. Na katika hii sehemu ya khuluqin adhim ndio tukafafanuliana kwamba Mtume amesifiwa na tabia njema, lakini na sisi pia tukiwa na tabia njema pepo ni yetu. Tukiwa na tabia njema huwa yafuta maovu, tabia njema yaongeza katika uzito wa mizan, tabia njema itakufanya upate daraja za wanaoswali tahajjud na kufunga, tabia njema yatia peponi, tabia njema itakufanya uwe karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allahu taala, kufikia hapa tutakoma, tutaregesha usukani kwa ndugu yetu Al-Habib Salim bin Ahmad. Baada ya hapo tutaona kitakachoendelea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji wa 91.5 Radio Rahma, sauti ya huruma. Tupinde upande wa pili, tunarudi muda si mrefu. Sawa sawa.
30 minutes imefika.